Mamdogo Warda, nimemtafuta mama lakini hapokei simu. Sijui ana changamoto gani. Nilitaka nimwambie jambo zuri. Mamdogo Warda, mimi nataka nifunge ndoa na huyu mume wangu. Tunataka tufanyie sherehe na kila kitu hapa nyumbani. Na ni kwa sababu mamdogo Warda, kama nilivyokuambia, mimi ni mjamzito. Sitakiwi kutembea sana. Natakiwa nikae nipumzike, kwa sababu alisema ndivyo daktari alivyoshauri. Mamdogo, tafadhali, umezungumza na mama yangu? Yuko wapi? Mbona nikipiga simu yake hashiki? Unajua mama, mimi nimeshamwambia achane na haya mambo yake haya ya ajabu ajabu. Unaweza ukakuta huko hata wamemfanya kitu kibaya, na mimi niko hapa hata sijui. Nakuomba mamdogo, nenda basi kamtafute mama, mwambie aje. Kesho kutwa mimi nitakuwa na harusi, nafanya harusi, nafunga harusi, lakini itakuwa ni ya watu wachache na wewe. Na huyu mama yako kila wakati sijui huwa anaenda wapi. Ngoja nitaenda kumtafuta. Mwanangu, hongera. Hongera sana. Lakini huyu mama yako huwa anakuangusha kila wakati. Nimeshakaa nikaongea naye, sasa hivi amekuwa mtu mzima, lakini hawezi kunisikiliza wala kunielewa. Mama yako sijui ana tatizo gani. Sijui ni changamoto gani ambayo inampata katika maisha yake mpaka anafanya hayo anayoyafanya. Hatambui kwamba yeye ni mtu mzima, bado kidogo anaitwa bibi. Mwanangu, hiyo stage uliofikia ni stage ya maana sana. Unajua watu wengi wanatamani wafike kama wewe. Sisi kwenye macho yetu tunaweza tukamwona kwamba Daudi ni mzee na tukawa tunakushauri vinginevyo. Lakini wewe unamjua Daudi vizuri kuliko tunavyomjua sisi. Una maamuzi mazuri kwa Daudi kuliko sisi ambavyo tutakavyokuamulia. Kiukweli mimi nimefurahi na nawatakia kila laheri mwanangu sana. Na kiukweli mama huwa ananiangusha sana sana mamdogo. Nikwambie tu mamdogo Warda, rafiki yako huyu ama dada yako, kitu anachokifanya sio kitu kizuri. Mama yangu nimeshamkataza. Kuna siku ametembea na mume wa mtu amepigwa. Nimeenda hospitali kanidanganya. Nikaja yule mke wa mtu akaja akawa amenifuata, akanieleza. Nikamwambia mama achana na hizi habari, kwa sababu angalau sasa hivi mimi nina uwezo wa kukusapoti kidogodogo. Lakini mama anielewi. Mamdogo Warda, sijui mama yangu ana tatizo gani. Hata kama ndo laana iliyoachwa, ni laana gani hiyo isiyomuondoka? Anakuwa anatanga tu kwa baba huyu baba yule. Sio kwamba namsema mama yangu vibaya, lakini mamdogo unamjua mama kuliko hata mimi ninavyomjua. Hebu kaa na mama, mwambie achane na hizi habari. Atakuja kupata hata magonjwa huko baadaye. Halafu itakuwa shida. Ni nani Claudia, nakuelewa mwanangu, lakini kama mama yako hajakubali kuachana na hii jambo, usifikiri kwamba anaweza kuachana nalo. Hata ukubali. Mimi namjua Happy vizuri. Ukimwambia hili, ataleta lile. Kwa hiyo bado utakuwa hujafanya kitu chochote. Cha msingi ni wewe kuwa na amani na furaha. Cha msingi ni wewe kupambana na maisha yako. Ukiweza mwanangu, msapoti. Yule ni mama yako mzazi. Ikiwezekana hata kama una pesa ya kumfungulia biashara, mfungulie. Aweze kuwa na biashara nzuri. Labda anaweza akaacha hichi kitu anachokifanya. Lakini kwa kweli mama yako ni changamoto. Huko anakoelekea sio sehemu nzuri. Mimi nitajitahidi tena niongee naye, nione ni nini ambacho kinamsibu na mbona tunamtafuta hapatikani. Alafu nitakuja kukuambia na nitajitahidi kumwambia aje akuone mara moja. Sawa mamdogo, mimi nitafurahi sana.
Dada yangu, dunia ina maajabu mengi. Ndugu yangu, Dahepi yule ukimwona amekuwa chizi chizi, miji nywele hiyo ukiangalia utasema sio ya kwake. Mi nikasema na matatizo gani? Nywele kaziweka rangi sijui, kazitibua tibu tibu, kachanganyikiwa. Nimemwita Dahepi, Dahepi, hata leo kuzozana na mimi hajazozana. Mimo Damimo, nakwambia tena, huyu Hepi atakuwa na matatizo, manake sio maneno yale ya kuongea. Ndugu yangu sijui anasema yeye sijui bilionea, sijui ana pesa, sijui mara aendeshe magari, mara sijui afanye nini. Dada yangu tafrani, nakwambia tafrani. Huyu kama hajachukua mume wa mtu sijui mume wa mtu kasha, mke wake kashampiga kipapai hapo, ana kazi ya kunena kwa lugha mwenyewe.
Dada, nenda kamwone jirani yako, tutampoteza jirani yako ndugu yangu. Kama una namna ya kumsaidia yale maji ya baraka, sijui mafuta ya baraka, tuende tukampake, tumokoe.
Hapi? Hapi si nimemwona juzi. Kapatwa na nini Mungu wangu? Sio kwamba wewe tu kwa sababu na yeye amwendani basi kuna mambo ambayo utakuwa labda Jamani, usiniambie. Yaani mimi nimekaa hapa na sijui chochote kinachoendelea mtaani. Kweli huu mtaa una mambo mengi. Na huyu Hapi si ndio yule Irene alimpiga? Alikuwa anatembea na mume wake. Sasa hivi tena kapatwa na majanga mengine. Na kama ni Irene amefanya hayo mambo, yule mwanamke ana roho ngumu jamani. Ana roho ngumu. Sijui kama atamwacha ama atamwagua. Sielewi. Sasa kama mwenyewe hana imani hiyo, tutampelekeaje maji ya baraka? Huoni ni changamoto? Tutaanzia wapi? Hebu niambie wewe unaonaje?
Damimo, kama ni yeye amefanya hilo jambo, nakwambia tutamjua. Tutamjua Damimo. Nakwambia tena, unanijua mimi nilivyochunguza chunguza. Kweli Hapi simpendi. Mambo yake ya ajabu ajabu. Kila siku kutubadilishia wanaume katika mtaa huu. Lakini Damimo, tusishindwe kumsaidia ndugu yangu. Yule yuko mwenyewe. Akifia kule ndani sasa ndugu yangu, tutabaki tunajilaumu. Nini tena kimetokea? 1 2 3 hapa tutabaki tunaongea, tunazozana, sijui nini kimepanda kimeshuka. Ukimuona mwenyewe nakwambia dada Mimo, utamwonea huruma. Nimemwita mara tatu. Hapi, Hapi, Hapi. Anaongea mwenyewe, hata ansikilizi. Kumsogelea karibu nikasema labda nisoge karibu. Kuna vitu vya msingi ambavyo anavyoviongea. Oh, mimi bilionea. Bilionea aje akae katika hiki kimtaa. Mtaa wa Shombo huu, aje akae. Bilionea angetafuta sehemu huko akapumzika, akakaa akatulia. Hata kama huyo mtoto wake ndo kaolewa na kibabu kile, lakini bado haiwezi.
Maimuna, hebu acha kumsema huyo mtoto wa watu. Kaolewa na kibabu. Yule ni mpenzi wake, wamependana. Yeye hajamuona kibabu na amempenda. Mdogo wangu, wivu mdogo mdogo huu achana nao. Ndio maana upo tu kwa sababu ya wivu mdogo mdogo kama huo. Hebu achana na hizo habari. Alafu usije ukalogo ukamfuata Irene. Mdogo wangu, hizo ngumi atakazo kukung'uta. Ulimwona wapi alitembea na muda gani na lile bandage? Usije ukanitafutia matatizo. Kibandani kule unajua kabisa mambo hayaendi vizuri. Biashara inaenda mdogo mdogo, mdogo wangu. Tusije tukabeba kila kitu tuje kukutibu kwa kwenda kutafuta uchokozi. Yule mwanamke achana naye. Unajua mtaa mzima unavyomuogopa. Bondia yule. Usije ukatusababishia matatizo. Tukashindwa hata kukaa huku ndani kwa amani. Mtu kutufata masaa 24. Kaa utulie mdogo wangu. Kama tunamsaidia Hapi kwa maji ya baraka.
Tatizo lako na wewe dada yangu muoga. Yaani muoga, sijui kama kitu gani. Nakwambia kikupata wewe sasa ndo utaona. Irene, Irene. Bouncer gani? Si angeenda kupigana ndondi huko? Angeenda kupigana ndondi huko asije akatusumbua si. Alipwe kama yeye anaweza kupiga watu vizuri.
Babu, baba alikusikiliza? Kwa sababu angalau basi wewe angekusikiliza. Mimi sitaki kabisa hii ndoa ifungike. Babu, huyu mwanamke sio mwanamke kama unavyomuona. Haka kama mwanamke kanataka kuchukua kila kitu cha baba. Unafikiri atawaruhusu nyinyi mje msalimie hapa nyumbani? Sasa hivi mnakuja kwa sababu baba yupo. Leo na kesho baba hayupo. Nakwambia tena, hakuna mtu atakayefika hapa nyumbani. Naona kabisa huyu mwanamke atafukuza takataka zote. Na baba alivyokuwa hatumii akili, samahani kwa kusema hayo, lakini hatumii akili. Amemkabidhi huyu mwanamke kila kitu na anataka akamuoe. Akimuoa maana yake ni nini? Ni mke wake wa ndoa. Ina maana kila kitu cha baba yule mwanamke anahusika. Halafu sisi hakuna chochote. Nimejaribu kuongea na shangazi, lakini hakuna kitu chochote ambacho ameweza kunisaidia. Amejitoa. Amesema eti kaka yake sasa hivi ameanguka katika mapenzi na hana cha kufanya.
Baba yako anasikiliza mtu. Anasikiliza mtu. Kwanza ameniambia hataki kuniona nyumbani kwake. Mimi baba yake mdogo na amenifukuza. Ngoja nikwambie, Daudi ni kichwa kigumu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuzungumza na Daudi. Nashukuru kwa kuniita mama. Nashukuru kwa kunileta na mimi nikaja nikatia neno langu. Lakini sisi tumeshazoea kuishi bila Daudi. Na hawezi kutusaidia kitu chochote.
Daudi huwa anajijali mwenyewe. Na kama unakaa hapa ukisema kwamba Daudi asifanye hivi asifanye, ngoja nikwambie, kwa yale maneno ambayo ameniambia, kwa kweli mimi najuta hata kunyanyua mguu wangu huko nilikotoka na kufika hapa. Unajua, ni uliponipigia simu yako nikajua kwamba sasa hivi Daudi atakuwa amempata mtoto wake, anatabasamu na furaha, labda roho yake imeweza kulainika kidogo. Lakini inaonekana Daudi ndo amekuwa na roho ngumu, chafu, hata sijui nisemeje.
Unafikiri ni nani atakuwa amefanya hayo babu? Ni huyu mwanamke. Nimemwambia shangazi, huyu mwanamke sio mtu salama. Amempatia dawa baba. Hebu mwangalie baba amekuwa kama kichaa. Mimi niko hapa nyumbani. Nikwambie tu babu, mimi ni mfanyakazi wao wa ndani. Nipike, nifanye kazi zote. Huyo mwanamke amelala tu huko ndani. Sijui anaumwa na nini. Na hakuna mtu ambaye amewahi kuniambia. Naona tu baba akija, anabeba chakula anampelekea. Ama huyo mwanamke akitaka kukaa na kupumzika kidogo ndo atakuja sebuleni dakika mbili tatu. Nakwambia chakula ninachopika, baba anataka nimuhifadhie aje akionje. Babu, naishi kwa shida. Siwezi kutafutiwa hata kitu chochote nikafanya. Mwanamke amefunguliwa biashara kubwa. Babu, sijui nikwambiaje. Ndio maana nakwambia huyu mwanamke atakuwa changamoto. Atachukua kila kitu na atakwenda kuolewa. Wakati huo baba atakuwa anaoza kwenye kaburi. Kwa sababu kwa huu
Paula mjukuu wangu, bakisha na ya kesho. Hayo yote unayoongea baba yako akikusikia, huyu Daudi hii ana mshipa wa aibu wewe. Hakuna mtu kwenye ukoo ambaye anamweza hata Daudi. Mimi nilikuja tu, yani ni kama kathibitisho. Ulishaonaka mtu ambaye anakuja kuweka kama kanuta. Ndo mimi nilikuwa nimekuja labda nijaribu bahati, lakini hiyo bahati ilikuwa ni kidogo, yani inaonekana kwa mbali, yani hata kuanza kumwambia tu hivi, namna alivyoanza kuniambia yani na kunitupia huko, kama sio baba yake mdogo, hajali mtu yoyote Daudi. Na hapa mimi ninachokiona, huyo mwanamke tayari ameshashinda. Sijui ametumia ujuzi gani, kwa sababu hakuna hata mwanamke ambaye amekaa na Daudi. Kwa kweli Daudi akawa ni wa namna hii, anapenda yani anampenda mtu na kumwonyesha mapenzi yake namna hii. Huyu mwanamke kwa kweli, kama ni mapenzi atakuwa na mapenzi ya hali ya juu, na kama ni dawa, hizo dawa naziendelee kufanya kazi, kwa sababu zikigeuka, hey, ye.
Afadhali umekuja, kaka yako amechanganyikiwa, anajidai kama vile amepata wokovu, lakini najua ana changamoto. Gracious sio wakuja hapa nyumbani eti na kujidai anakaa hapa nyumbani muda wote. Ameenda kanisani anahubiri siku hizi. Naenda kazungumze na kaka yako kabla hajawa kichaa, kwa sababu mimi sitoishi na vichaa. Sijui ameenda kutafuta matatizo gani. Sasa hivi anakimbia huko, ni kwenda anawakusanya vijana, wakati mwingine wanakuja wananipigia kelele hapa, ni kuimba kwaya zisizoeleweka siku nzima. Hana hata kazi ya msingi anayoifanya. Na kujidai mke wangu na kupenda mke wa Gracious. Anipende mimi? Ana watoto mpaka wa nje ambao nilikuwa siwajui. Ndugu yangu, ongea na kaka yako, tuweke tofauti pembeni. Ongea na kaka yako, kwa sababu mimi sibebi mizoga hata kidogo. Alinitesa sana.
wifi, sio kwamba tu atakuwa ameamua kubadilika. Kwa sababu mimi ninavyomjua Gracious, mwanzoni alikuwa ameshika dini sana. Sijui ni wapi alipopotelea. Wifi, mimi nadhani tungeongea naye. Kama ameamua kumfuata Mungu, hakuna namna ya kuweza kumtoa huko. Nadhani hata wewe pia umeshalalamika sana kuhusiana na kaka yangu. Basi kwa huu upole na mabadiliko ambayo anayaonyesha, muishi basi vizuri kama familia. Mimi sipendezwi mnapokuwa mnagombana kila wakati. Wifi, sio kwamba nakupangia namna gani ya kuweza kuishi wifi yangu. Najua unaweza kuishi vile unavyovitaka wewe. Na sikatai hicho unachoniambia, inawezekana pia ikawa ni ukweli. Lakini ni vizuri akawa amebadilika. Kwa sababu akiwa na hofu ya Mungu, hata hayo mambo mengine hawezi kuyafanya. Na wewe utakaa kwa amani wifi, na mtakaa kwa furaha katika hii nyumba. Na huyo mtoto tayari ameshazaliwa, hakuna.
Gracious ninayemjua mimi hawezi kubadilika tu hivyo. Kaka yako ameweuka binti, inabidi uliweke hilo kichwani. Mimi kukaa na wehu naogopa, umesikia? Na halafu usije ukaniambia mtoto amezaliwa. Wakati wanapanga kumzaa huyo mtoto hawakupanga mimi Irene nije niwalelee mtoto.
Sitaki kabisa kulea mtoto wa mtu. Ameshamzalia huko nje, atamwacha huko nje, na hata siku moja asije akathubutu kumleta hapa. Na kama hata utaongea naye, mwambie kabisa asije akanitafuta. Kama ndogia hizi ambazo amekuleta ili uje uongee na mimi, nikwambie tu, hata wewe pia umeshindwa kuwa na familia yako, uletewe watoto wa nje, uone namna gani inavyoumiza. Hizi ni dharau. Huyo mtoto ni kweli hana makosa, akae na mama yake. Mimi wala hata sitowafata wala sitowafanya chochote.
Wifi yangu, hakuna mtu aliyenileta. Nilikuja kwa ajili ya kuwasalimia tu. Nilipata hofu ndefu chuoni, nikaona nije. Hakuna haja ya kugombana. Wifi, pole kwa changamoto zote ambazo kaka yangu anakupatia. Naamini ya kwamba mkikaa na kuyazungumza haya vizuri, mpaka hapa mlipofika wifi, ni safari ndefu sana mmetoka. Mnahitaji kuwa na furaha na amani. Wifi ya Irene, rudisha moyo wako nyuma, msamehe kaka yangu, na mimi nitazungumza naye. Mkae kwa amani, kwa sababu haya mambo ya ugomvi ugomvi, ipo siku mtakuja kuumizana na kutakuwa hakuna mtu wa kuweza kuwasaidia. Yawezekana ndiyo maana kaka yangu pia ameamua kumrudia Mungu wake, jambo ambalo bado mimi naliona ni positive. Ataweza kutulia na hata kusumbua.
Mimi nadhani hapa napoteza muda tu. Ninachokuambia na unachozungumza ni vitu viwili tofauti. Wacha nitoke huko nje.